Tantara.
Ah, mwarora.
Ah, kibibi. Jina la mtelezo.
Nambe.
Safi sana. Inakuwaje?
Ah, mambo sio mazuri bwana.
Ah, sasa mambo si mazuri kuna asubuhi asubuhi hii bwana.
Wewe nikajua liwaka paka kwenye mifuko.
Ah, mambo madogo mbona? Sisi tunapiga kazi zetu na mambo yanakubalika tu.
Na ninavyokuona una haraka kambe umbandika tu jikoni.
Sije tu ilikaribika bwana likakatika.
Sasa si unipe lift kabisa.
Sasa nikupe lift mpaka wapi kibibi naye?
Nda zangu kule kwa Juma Rehani kule.
Wamdai ama?
Ah, nataka niuze lile friji langu. Maisha magumu, nataka nirudi zangu kwetu Zanzibar.
Sasa kwa nini uuze friji eh? Kibibi, wewe ni mtoto wa kike bwana.
Kwa hivyo
Mtoto wa kike ni shughuli mama, haswa za nyumbani. Friji uko nalo lile, unatengeza juisi, unatengeza mavanila vanila, si unajua mambo ya pwani nini, mishemishe. Sasa waliuza ndio iweje bwana?
naliuza na kwambia ninachoka, narudi zangu Zanzibari. Maisha ya huku yashanishinda. Na ikizidi vile nyanya iondoka enda zake China, huu mte utakuwa baridi.
Kibibi, hapo ndipo unapokosea. Wewe kama mtoto wa kike inafaa umsupport mtoto wa kike mwenzio.
Mtoto wa kike ni nani?
Mtoto wa kike ni nani vipi? Si bi mkubwa Nyanyarukia yule? Kwani mtoto wa kiume yule?
Alafu cha kunishangaza ile bi mkubwa akienda huko China atazungumza vipi?
Ehe. Sasa ukishaongea mambo ya China hapo sasa ndio unaona tunaanza kuelewana. Yule bi mkubwa inafaa muungane naye, mumshike mkono, mumsaidie katika safari yake na yeye aweze kufanikiwa.
Bi mkubwa hanihusu kabisa. Sasa la kufanya nipe lift twende.
Ah, wewe kama lift inabidi unalipia tu.
Silipi lolote, utanipa lift, utake usitake utanipa lift.
Kwa hivyo wewe unataka kuishi na mimi kibro, sio?
Ndio bro hivyo twenzetu.
Wewe twenzetu.
Ah, Rehema mbeba bure, mimi ndo nibebeshe kwa pesa kwa mpango gani?
Ah, tulia, yule mke wangu bwana, namna gani bwana?
Na mimi mke wako mdogo.
Angalia sasa nuksi nuksi zako, piki piki piki.
Mabeba pikipiki hao James sijui China. Ah, koma. Piga kitu.
Sio pamba sichui sutaki na.
Mzee Majid. Mzee Majid.
Eh.
Mzee Majid. Mzee Majid.
Eh, ah.
Ah, konnichiwa.
Ah, wachwa. Ah.
Ah, kumbe akijua Kichina kumbe kumbavu.
Ah, je.
Wakijua Kichina kweli wewe.
Eh.
Safari ndo hii basi.
Hai, kunani?
Hii Kenya tunavyoishi.
Eh.
Waona vile kulivyong'ara sasa.
Eh.
Naona kuna hii barabara ya gari ya moshi mpya. Watu wapanda wakienda.
Aha.
Wasikia?
Ah.
Barabara yatengezwa. Kila mahali yatengenezwa. Kumbe ni mkopo bwana.
Hiyo barabara yote.
Ni mkopo, ni mkopo babu. Twapewa mkopo.
Wayo.
Wachina wankuja juu.
Ah.
Ndio safari hii nilikuja nayo hapa.
Sasa wanafanyaje?
Mzee Majid, nitaka niende China. Utanipa ruhusa
China ufanyaje?
kupata mkopo? Ule rais wa Uganda alikwenda huko juzi, akapewa milioni 7.
Ah.
Akatengeza nchi yake. Yule wa Ethiopia aitwa nani yule? Paul Van Damme.
Eh.
Akaenda kapewa 700,000, kajenga nchi yake.
Eh.
Wetu hapa akaenda kule akapewa burungutu la pesa, kazi yaendelea.
Wa. Sasa.
Sasa leo asubuhi nasikiza kwenye redio, nikifungua nasikia watu wote kwa mkopo. Nikasema wacha nitafute namba ya huyu rais wa kule, aitwa nani huyu?
Ah. Eh.
Bruce Lee.
Na wale majina yao watoke angusha kitu mjina.
Magumu magumu mjina.
Eh.
Haya, kaambua twaenda kupoa mkopo. Sasa leo mzee Majid nikaona wacha niende China na mimi pia nikapate mkopo angalau kijiji chetu mzee wa mtaa hichi kiwe sawa sawa.
Na
Angalau nyumba yako iwe na kabro. Angalau nyumba yako matofali yajengeke haya.
kweli maana haya we. Eh.
Pangu mbuzi wangu pia tuweke falka. Angalau pesa zipatikane. Safarini ya China mzee Majidi, lakini nauli ndo sina.
Sasa kwanza mimi ndio huwa nakupendea hivyo. Wewe huli sima baridi. Mtu yoyote anayekula sima baridi kufikiria ni ngumu, maana ni piritoni. Sasa mimi hapo na kuunga mkono 100%.
Haya.
Eh, hapa na kuunga mkono 100%. Tikiti mimi hapa sina, lakini itapiga parapandua itapatikana.
China si mbali mzee Majidi, China si mbali.
Mimi
Manake nilipoongea juzi nikaambiwa kwamba kutoka hapa mpaka China nkupanda ndege hapa karibu na Marikiti.
ah. Aha. Aha.
Totoka pole pole, ukishafika Voi, ukishapita Mtito Andei. Haya. China hiyo. Maana kutoka hapa kwenda China ni mteremko, bei nafuu. Urudi ndo
Kwani China iko juu ama iko Oh.
au ukienda na huku iko chini. Ukipita na Mwangulu.
Ah, ni nani China mpaka wapite Mangulu?
Mwangulu.
Ah, huo ni maneno.
Waingia na hapa kwa taji hapa Msabaa.
Ah.
Basi.
Mzinji ukata wayani, ah, basi tosha.
Ah, China hii. China.
Sasa
Nipate mkopo tule tuendelee mzee Majidi.
wewe nenda ukajitayarishe.
Haya.
Nenda ukajitayarishe na mimi nami nafuruga furuga hapa nimalize nikupate huko tuambatane.
Basi. Hata nikimbie.
Wania.
Nikuone wapi sasa?
Mimi naja huko.
Haya, tafuta nauli na mimi nitafute huko, nenda tukangua kwa Amina, naja.
Hiyo tikiti paka ipatikane tu.
Nakimbia na huko. Ah. Shida made in China.
Haya, wewe pole pole usianguke.
Biruksi.
Nani?
Ena hata unioni.
Naongea nani kwanza?
Ah, Biruksi Amina.
Ah, Amina. Haya, hujambo bibi?
Si jambo.
Haya, naelekea mbio basi hivi.
Ah, Biruksi wazeka vibaya. Sasa hiyo kufanya hivi manake ndo nini? Na maana huoni au?
Kufanya hivi? Na la mazoezi bibi.
Eh? Ya kufanyaje?
Ya kwenda China. Wa China macho yako hivi. Na mimi nafanya mazoezi nikienda kule ndugu yao. Msiambiwe oh bure, ah hapana, sina haja nayo.
Sasa Biruksi na hali hiyo na rangi hiyo, si utafanya watu wakakimbie huko.
Ba nini?
Ha, si afadhali mimi angalau nikenda nitajulikana kidogo na uhusiana nao.
Wewe huwezi pewa mkopo bwana. Mzee Majidi wajua. Nataka unisaidie na nguo yako ile mpya. Ile ukavaa siku ile ukafukuzwa kule harusi ya Makali.
Ah, ile nguo nilimpa kibibi, alikuja akanifuata niambia ataka sijui na shughuli wapi ndo nikampa.
Na ile dera lako lile lingine limpasuka hapa nyuma, alafu huko nyuma limeandikwa sijui mafuta uto.
Ah, lile nilipeleka kwa fundi likashona, lakini Rehema nkujalitwa wapi hayo.
Akalitoa.
Eh.
Na vile viatu vyako vya hivi.
Vile nilikwenda Mshomoroni vikaibwa.
Pumbavu. Mwanamke wewe una haya, kila mtu aomba vitu ampatie, nitafanya nini sasa hapa? Nitaendaje China sasa hapa? Kila mtu ako nani nipate hichi, nipate hichi. Mbona na roho nzuri sana namna hii?
Sasa Biruksi wanisuta ati hatuna haya tuomba na nguo, wakati wewe mwenyewe ukuja ulikuwa unataka kuja kufanya nini kwangu?
Mbona kila mmoja kuomba nguo wewe? Hivi akija kwambia Amina, nataka unipe mmeo utampa?
Sobotu.
No, jinga.
Ha. Naitwa simpi mtu mume wangu.
Haya, naenda China basi, sina hata nauli hapa nilipo. Na nikienda nikipata pesa Amina, nikija hupati kitu hapa.
Sasa wewe wenda China huna nguo, wenda China huna nauli, wendaje endaje kwanza?
Mzee Majidi ametafutia nauli. Naenda.
Unaitwa huko.
Naenda, Jinping anipigia simu. Nikatoa mkopo. Naenda pata mkopo huko. Nipate.
Anenda ukirudi mkono huna.
Asante sana. Nikipata pesa nisikia hapa, oh bibi, twataka mkopo, twataka mkopo. Bah, jinga.
Sijui atake kuomba ni nani.
Namna gani? Hawaenda wapi kwani?
Nenda kwa kibibi.
Enda kibibi.
Eh.
Kamsalimia akatolewa kubaya. Mwambie naja kwa nguo nyingine huko. Jinga.
Baja kufanya nini?
Nenda.
Mke wangu. Kumbe ni wewe.
Eh, ni mimi niko nyuma yako leo yote.
Eh? Eh, niambie.
Wenyewe hawa wako hawa. Wenye ayo. Ah, kumbe kuko kwa wasi. Ah, Bwana Sefu. Naona wenyewe mwala manjumati. Wa.
Na wasiwasi gani bwana? Hii ndio raha ya kuoa bwana mzee Majidi bwana.
Ah, ama kweli.
Eh? Eh?
Mimi yani mmenikumbusha wakati mimi nilipokuwa kijana kama wewe Sefu. Mimi nilikuwa nazungukwa na wanawake 8 peke yangu.
Eh?
Ah, sasa kwisha.
Enzi hizo.
Wakati huo 1963. Ah, haya hali ya hapa.
Salama, karibu bwana.
Mimi nashukuru.
Vipi?
Ah, bwana ukiona sinduna jua habari ipapo. Birukia amepata usafiri kuatakana aende China yeye.
Aha.
Kwa sababu China kunatoka msaada mingi. Kuna watu wakienda China pigwa milioni 8, yule akienda pigwa milioni 6. Sasa na yeye tumeona aende kwa sababu ya hapa kijiji chetu hakiko sawa sawa. Aende akachukua hizo pesa tuje tufanye maendeleo hapa.
Ngoja kwanza, ngoja. Hiyo aenda China kuchukua pesa tuje tufanye maendeleo hapa.
Mkopo, aende achukua mkopo China, wingba wao.
Sasa wewe kilichokuleta hapa ni nini?
President.
Kunielezea kwamba Birukia yaenda China ama kuna shida nyingine?
Ni pesa, mchango. Mchango. Tumchangie, ni kila mtu habari hii kila mtu anayo. Wewe ndio ambaye nilikuwa nimekusahau. Nikasema leo paka nikanyage tu.
Yaani umetoka huko umekuja kufuata mchango hapa mzee Majidi.
Sona ba. Iso na kwamba
Wajua hizi habari za janja jamna hizi siku hizi lazima ziishe. Wajua wazee kama nyinyi wa mtaa ndio huwa mnatumia kutapeli watu. Umeshasikia bwana?
Ni kweli Mzee Majidi, ni kweli.
Eh? Wazee kama nyinyi wazee wa mtaa ndio huwa mnatumiwa kutapeli watu ili mpate kuishi.
Sasa mimi mtu wa serikali.
Kweli.
Hamna cha mtu wa serikali.
Hakuwa mtu wa serikali ya simu hizi.
Nyinyi watu wa serikali kwanza ndio makonmani wakubwa nyinyi. Ushasikia?
Kabisa, kabisa.
Sikiza nikwambie, even toya mayo. Na kwamba mi ni mtu wa serikali.
Unaona? Maneno pia anashindwa kumtoka.
Mtapeli huyu, mtapeli huyu.
Sikiliza mzee Majidi bwana.
Tumchangie Birukia.
Ngoja kwanza mzee Majidi bwana.
Hakuna.
Ule mlango ulioingilia ndio utokee.
Toka, toka, toka nje. Mfukuze baba.
Ule mlango ulioingilia, ule mlango ndio utokee.
Ehe. Hiyo ni
Wewe usitoke huko uje hapa uje utuharibie starehe zetu. Umeshasikia bwana? Sisi tumepumzika hapa, wewe umekuja huo mchango.
Ehe.
Wewe mambo ya Birukia sisi kumchangia yanatuhusu nini?
Ni kweli.
Yaani Sefu wewe waweza kunigeuka mimi sampuli hii?
Wewe nenda mzee Majidi bwana.
Nenda, nenda baba, nenda, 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 nenda.
Wewe watu tuko starehe zetu hapa, wewe kuja kutupimia upepo bwana.
Imagine, wewe unaharibu stress zetu,
Ha?
Amita Bachani wewe, mtu wangu wa wayani.
imagine. Leo ndo tuko na nafasi.
Usiniite Amitabh Bachchan mimi bwana.
Toka, toka. Toka. Toka.
Yaani wewe
Mzee Majidi.
Wewe nini bwana?
kwa sani yako bwana.
Baba, baba, Mzee Sefu,
Usinifanye mimi nikachekea jambo ambalo halifai kuchekewa.
Haya.
Ananiita mimi Amitabh Bachchan, nimetoka India.
mwache, mwache.
Toka nao.
Toka, acha kuniangalia hivyo.
Wewe, mimi usifikiri mimi ni huyu mumeo hapo, asikia?
Hebu toka nje.
Nakutasaga sasa hivi hapa.
Unaharibu stress zetu,
Wewe.
Nakutaka wasimu huyu.
toka.
Wewe kama umezoea uni huyu hapa.
Toka. Wewe toka.
Wewe mzee Majidi, kwenda zako bwana.
Kwenda zako. Nini bwana?
Mwangalie mwenyewe. Toka hapa.
Mimi nakuona mtu wa maana kumbe kuna maana.
Nenda. Wewe nenda.
Hayo unaundauka hapa.
Ah, nenda.
Toka.
Nini bwana?
Nini bwana?
Wewe una nyumba lote hili hata mapeni kidogo kusaidia watu pia huwezi.
Wewe toka Mzee Majidi.
Bora ndani bwana.
Kwenda huko.
Watu wamekaa starehe zao, nyinyi ni hodi hodi tu kuja kusumbua watu hodi hodi tu.
Mume wangu wachana naye.
Chani enda vyako kwenu, kuna maana kabisa.
Showaini kabisa. Wewe nenda bwana.
Mlango ni huko.
Wachana na yeye.
Pumbavu sana.
Wachana naye nini yule?
Sikwambie stress.
Yule
Kibibi. Kibibi. Ah. Kirango, hawa tokapi usiotuliza miguu.
Ah, niache we. Hujasikia ofisi miguu yako? Sasa hii ndio miguu ya ofisi yangu hii. Nsipotembea huku ndani ya kuliwi.
Nakubali. Hana ambaye tokapi?
Natoka zangu kwa Marora, akanipeleka kwa yule jamaa Rehani yule. Nataka niuze friji langu. Choka mie. Nda zangu zenji.
Jamani, sasa nyinyi nyote mtamo uhama. Mimi nitabaki na nani hapa?
Na wewe nenda zako Mkunumbi.
Ah, mimi naitwa siondoki. Kwanza nikuulize Biruksi mchana nani?
Msijaonana naye obi mkubwa kabisa.
Sasa nikupe mpya.
Ehe.
Yaani hivi ninavyokuambia tumpishana na Biruksi njiani.
Haya.
Anikuta ati Amina, namuuliza haku nani? Nilikuwa naja kwako vaja kwangu kufanya nini? Nilikuwa nakuja bibi, uniazime nguo manake nataka kwenda chini.
Yaani historia tena ni ukweli.
Ni ukweli.
Ala, sasa nguo zako zamtosha?
Kizaza ndo hapo. Cha kushangaza sasa wiki nzima Biruksi akitembea kwa hivi.
Jamani, kwani
Namuuliza, ha bibi unani? Nafanya mazoezi bibi, maanake nikifika kule nionekane na mimi ni mmoja wao.
yeye mwenyewe mweusi kaa buibui lake.
Nashangaa.
Kule mimi naona atakuwa headmaster wao, maanake yeye ndo mrefu, yeye ndo mweusi, tofauti.
Tena mimi ninamwambia nini Biruksi, afadhali mimi nikienda kule kidogo atasema ni mtu wao nilipotea njia.
Unajua hata mimi nakushukushuku.
Afu samahani.
Bila samani.
Sasa mimi nikasema, sasa wewe vuta picha kibibi, jiulize vituko vyote Biruksi anavyovifanya hapa yuko ndani ya China sasa.
We, yaani nakwambia sipati picha. Tena sio zile sinema za kina Jackie Chan ni shisha shisha, hakuna maneno. Birukia atakwenda katie maneno yule.
Yaani mwanamke, yani mimi najaribu namwangalia mara mbili mbili.
Alafu badala kuzungumza Kichina atazungumza kanyao nyi hao.
Na ile sauti yake, ngoja akapewe vyura alafu aje hapo utashangaa. Alafu mama sijakaa yuko hapo kona mwenyewe atusikiza, maana yule naye tukaja tukachamba hapa na siko kwenye muda.
Ah, mimi nakwambia niko tayari kwa lolote.
Utajua mwenyewe. Sasa mimi ndra zangu ulikuwa kondoa arudi ama tutaandamana?
We, nishakuona. Haya, tuchape lapa.
Kirango kubwa utajua mwenyewe, jua litakuwa utakuwa.
Mtapitwa bwana.
Maendeleo ya huno mtaa kitambi yako chini sana. Sasa kuna nanio tunataka tumchangie watu wa contribute.
Mchangie nani?
Nyanya Rukia ende China, ameitwa na rais wa kule, ende akapatiwe mkopo, anaitwa Ping Bao Wao.
Sasa sikiza mzee, unajua mimi hata sikuelewi. Nyanya Rukia kwenda China mimi yahusiana vipi na duka langu?
Wewe si unaketi katika kijiji hichi hapa? Kwa hiyo ni wewe contribute ili Tuweze kufanikisha, maana yeye Nyanya Rukia ndiye anatakiwa huko kwa ping ba wow.
Sikize msemaji, na usikize kwa makini sana. Mimi mchango sitoi. Mwanzo Nyanya Rukia ni usi duka langu. Alafu isitoshe huo mkopo mkienda kupewa huko China, mimi msihesabu kule ni nyinyi peke yenu, sawa?
Wewe hebu wewe waishi hapa na watu ni kusaidiana, eh?
Sitoi.
Lete hiyo 50 kabla huyu mama Rukia hajaja hapa, niweke kabisa, eh?
Mzee Majidi. Mzee Majidi. Nakutafuta kule kumbe kwa hapa.
Mimi nimekwambia tuonane mbele. Wewe sasa.
Ah, twende basi. Maana yake nasikia ndege ya kwanza ishakwenda bado ya pili.
Haya.
Nyanya Rukia, hivi unaenda wapi hivi?
Haya. Naenda China kwa tafutia mkopo wajukuu wangu. Maana yake mwateseka sana. Twende mzee Majidi.
Nyanya unaenda China unaenda Taita?
Kuna lipi la kucheka hapa?
Sasa hivi unaenda China hivi nyanya?
Kwanza saidie babagi hili, nisaidie. Mzee Majidi twende haraka.
Hebu ngoja na wewe sasa, shika wapi huku?
Nashikana hapa.
Yatakana ushike huku, eh? Ukaenda ukachuka kule airport, rumors wa China zitaanza. Yaani utiwe guniani ukatupwe.
Ah.
Shika huku.
Kushikani hapa.
Eh, shika hapa.
Haya, kitabu toa mchango basi twende.
Sasa mjakula chura mshachanganyikiwa pia mabegi mshindwa kubeba.
Toa hiyo pesa kwanza twende hapo tupande nino kwanza.
Hebu twende
Sikiza nyanya, mimi mchango sitoi wala hiyo mkopo mkishapewa kule ni nyinyi wawili mfaidike. Mimi sitaki pia, sawa?
na hayo maendeleo Birukia kijanayo hayo yatakufaidi wewe.
Mzee Majidi, twende.
Twende.
Ya kufaidi wewe peke yako
Ole wako ntoke China, makumfu nayo. Pumbavu.
Ah, nenda nyanya.
Twende twende.
Jinga.
Bure kabisa.
Mtaenda kula nani bure?
China si mbali bwana.
Tuka tena hapa.
Na wapi?
Pale.
Mtakula chura chura mpaka leo utie mwili safari nyanya.
Inde inde.
Wewe msema nini?
Na hapa kona tu kwa nini?
Twende na pale pale kwenye kichochoro.
Anti, vipi?
Ule.
Kana usio wasiwasi.
Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Chukua ndizi ule.
Mpe ndizi yale.
Wewe wewe wewe
Ngoja,
Ngoja anti
wewe.
ngoja, mpe ndizi, mpe ndizi.
basi, ngoja.
Mariam shika.
Ana nini hata pendizi?
Mwachie, mwachie, nitalipa mimi, nitalipa mimi, mimi ndo nitalipa.
Ngoja, tulia anti, talipa, talipa.
Ana apendizi ana nini sasa huyu?
Fule. Mwache.
Sikiza anti yangu basi tukwambie, Mariamu huyo malaika huyo mwenyewe aiwahurumishe asikitishe.
Maskini.
Tukaamua tumchukue, sisi tuna ubinadamu, tumlete hapa kwa binadamu mwenzetu alelewe.
Huyu malaika Mariamu, huyu malaika Mariamu. Wamjua mtoto? Mwangalie sura yake mwanzo.
Afuli malaika.
Ndio nakwambia wamuona sura yake. Yaani hichi kitoto huwa kifedhuli kikitumwa hapa huja kiniokotea maembe yangu akikimbia na leo.
Mtoto mzuri
Songea huko.
Mariamu, juzi tumemtuma Rosa, ntuletea rosa.
Basi. Songea huko. Wewe. Usahau siku ile kuja ukanimwagia mwagia mboga zangu hapa.
Anti sikiza.
Leo mpelekeni magengeni kwa kalale.
Anti, anti, ngoja, ngoja, anti, anti, anti.
Unakosea.
Mariamu ni malaika wa Mungu na nyanya nyanya yetu sote.
Waututuma hawa.
Wewe ni anti yetu sote. Ukikaa na Mariamu kuna shida gani?
Alafu isitoshe mama, usisitoshe huyu utapata baraka zaidi. Ushaelewa? Sisi pia tukaeni, kuna kitu chaitwa ubinadamu, undugu na umoja. Tukae nayo.
Ubinadamu, undugu, umoja. Zile baraka zako wewe bado sijakamilisha, ziko nusu. Alafu niongeze na chengine juu.
Msemee, msemee tu Mariamu, msemee
Seme nini?
Msamehe, msamehe saba
tu.
Mwenye kulala ajui huyu, alala makumfu hivi, alafu kisha aje akilala inibwage kwenye kitanda changu.
mara. Anti, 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 mwache atalala hata sebuleni.
Si poa, mwache.
Sebule.
Maskini wasikitisha.
Leo kipole
Mwangalie maskini.
Kula ndizi,
chasikitisha.
Kula ndizi Mariam, chambule, kula ndizi Mariam.
kula ndizi, kula ndizi, kula ndizi. Ngoja nikufungulie.
Kula ndizi Mariam.
Maskini asikitisha.
Maskini.
Kula ama nile mimi alafu lewe.
Wacha mambo yako jeje.
Sasa sikiza, nguo zake hizi hapa, vitu vyake, nguo zingine hizi hapa.
Pole, pole. Pole, mwekee hapo, mwekee.
Utakana. Sisi tuenda zetu. Ndugu yangu, si kuna sima pale, bado mboga.
Pole.
Anti yangu kuna kitu tunasahau, bado mboga.
Ni nini?
Alafu fruti muhimu.
Tutulia, ngoja anti.
Sasa mna nini lakini nyinyi?
Naja, naja.
Ah, niate mama.
Urmandi.
Yaani mimi mpaka sasa bado sijapata picha.
Achana naye Birukia ende zake China ngana mimi niwe mama mtaa ama vipi?
Ah, mama hujanipanda kitwani. Alafu najiuliza yani huu Biruksi, yani alifikiria nini eh? Ilianzaje anzaje mpaka kapanga hii safari?
Wajua yule bi mkubwa anichanganyikiwa. Na vile sio hapa mtaani hatukumfikiria.
Hata mimi naona hivi.
Tangu mume wake aondoke ana upweke. Sasa ilikuwa la kufanya hapa mtaani tumtafutie mume tumuoze.
Ah, scrape ile.
Scrape wapi?
Umeenda Mozana.
Oh, vipi?
Pauzia nini?
Wewe kibibi na Amina mnakuja hapa kumrambaramba Nyanya Rukia, si ndio?
Eh? Wajua wewe shida yako nini? Wewe magoma moto. Yaani saa nyingine ngoma za juu, saa nyingine chini, ndio shida hiyo.
Zashuka. Eh.
Oh. Nyinyi ndo hivyo hivyo mnaendelea hivyo hivyo.
Sasa wewe ulikuwa unataka tufanyeje?
Unajua hivyo? Eh?
Wakati Biruksi mwenyewe apanga safari za kwenda China, sisi wenyewe hatumuelewi.
Sikiza kwanza wewe, nyamaza kwanza kidudu mtu. Funga mkebe yako. Funga mkebe. Mnatoka huko he.
Huyu vipi?
Haya, ndio nishafunga, nafunga.
Nyamaza. Nyamaza na wewe. Funga mkebe. Mwangalie vipi. Mnatoka huko kijijini nyumbani zenu, mnaacha bwana zenu ndani ya nyumba, mnakuja kumfanya nyanyarukia nyanyarukia. Nyanyarukia nyanyarukia.
Umsahau bwana wetu Msefu.
Ati bwanangu Sefu. Sefu kumpata kwanza kizenu kwanza.
Kwa sababu sisi hatuna waume.
Hapa hakuna mambo ya Sefu. Hapa mnaleta hapa maombea ya Nyanya Rukia. Nyanya Rukia wakati yeye alikuwa mgonjwa, kwanza mlichangia kitu, hata hamjui kitu gani anaendelea. Eh?
Sasa stori za Nyanya Rukia na pesa wapi na
Alafu nyanyarukia hivi nyanyarukia. Eh?
Nashanga.
yeye ana pesa enda zake China, yeye wasiwasi wako ni
Sasa kwa nini mnamsengenya? Eh? Badala kumchangia pesa, mjulie hali yake.
wewe. Ngoja nikuulize
Nyanya yule amezeeka. Natakikana mjulie hali yake. Unaona? Hakuna mtu anamtegemea pale Nyanya Rukia. Ni yeye tu anaenda yuaenda China.
sasa, nikuulize wewe, nikuulize wewe, wateta sijui nini, sio pia waja hapa kijiweni twasengenya pamoja.
Na hakuna mtu anaenda naye. Niulize nini?
Leo ikuwaje leo
Mimi
Ndo mimi nilikuwa nataka
hatujali?
sikizeni.
kuja hapo hapo, manake huyu ni yule wa kuuma na kuvizia.
Hey, mimi nakuja sikiza kwa mimi.
Ukisema hapa yatapeleka kule, ukituambia sisi mmambea. Kwanza nataka kuulize kwa sababu gani
Mimi niko hapa. Funga mkebe.
Ah, nenda kapigia
sifungi? Waombea gani?
Funga mkebe.
njera.
Mimi
Waombea gani?
Kapigia njera huko wewe vipi?
kwanza wewe hey, kibibi, funga mkebe yako, sijaongelesha wewe, mimi naongea na Amina.
Nini?
Amina, mimi na hapa.
Oh, kumbe basi kazungumzeni kando.
Unajifanya Mswahili hata si Mswahili wewe vipi wewe? Wewe.
Sasa mimi nataka nikuulize kwanza, wewe nataka nikuulize Fauzia, kwanza kwa maana gani ukaja hapa uniite useme sisi mmambea wakati wewe mwenyewe pia wambea
Unajifanya Mswahili na wewe si Mswahili. Nikujibu.
Wewe pia ni mbea.
utaka?
Ngoja nikujibu.
Wasikia utungu, maanake ukuja pata mambo sisi tushamaliza.
Ngoja nikujibu.
Hakuna kujibiwa hapa.
Uongo.
Fauzia, una maana gani? Ungetaka huko huko.
Ah, we.
Mwangalie vile.
Oh, ana issue.
Alafu unajua mimi simuelewi huyu.
Nitaenda kumwambia.
Ana issue huyu.
Nitaenda kuambia Nyanya Rukia
Hebu twende zetu.
Twenzetu.
kibibi.
Twende.
Nitaenda kusema, nitaenda kusema.
Angalia, angalia wachelewa, nikupe namba yake.
Namba yake nini? Na nijua mpaka kwake. Na nini?
Ah, nenda.
Naenda naweza kwa
Abasi mfuate ndo kamwambie, alafu wewe twenzetu
Sasa wewe ndo mbea.
nitaenda kusema mwangalie vile mshenzi.
bwana.
Hawana adabu hawa. Wafupi kama nini? Mawe.
Hapana. Niate. Niate babu. Niate. Niate. Niateni bana. Ngojeni jamani. Ngojeni. Ngojeni jamani, ngojeni. Mbona mtakuita maneno jamani? Mbona mtakuita maneno? Mbona mtakuita maneno hapa?
Hebu sasa mbona hawa wana balaa bwana wewe?
Namna gani? Hapo ndani.
Sasa wewe wafukuza gari.
Bagi langu na kipochi changu kimeenda jamani, pumbavu.
Birukia, hebu tumia akili.
Mzee Majid.
Gari ishafinywa mafuta ile, wewe wataka uende wapi?
Mzee Majid, uliniambia utafuta tikiti ya kwenda China, ulimpata?
Nini? Sasa tumeshukishwa hapa, tufanyeje sasa?
Mbona teremshwa hapa sasa? Mbona teremshwa hapa Majid?
Hebu usinikora.
Ngoja ngoja. Kitambi akupa pesa ngapi?
Birukia. Birukia.
Kitambi akupa pesa ngapi?
Nakupiga knockout niwache.
Utaniambia? Hapana.
Mimi nakwambia kweli.
Kitambi akupa pesa ngapi?
Sasa amenipa pesa zipi? Eh?
Hapana.
Sote tumefanywa kama waizi hapa.
Nilikwambia China na ndio ngoja na Jinping. Au nikupa ngapi?
Niwache. Hebu niwache. Niwache Birukia.
Mzee Majid bana, hapana mzee Majid.
Utaniletea za zao.
Hakuna. Mbona kwa madharau?
Kwenda zako.
Mbona jaribu ndogo ndogo hapa?
Ni wale ama ni mimi hapa? Eh?
Jinga.
Wewe hawa ndio wametufanyia madharau na wewe wataka mimi akae.
Wakusanya pesa wote enda China, pesa ukula wewe pumbavu. Jinga. Mzee Majid usifanye madharau.
Sasa hapa hebu niwache.
Mzee Majid, niache.
Birukia.
Niache Mzee Majid.
Birukia nitaamua kukuchapa wewe.
Kuanzia leo si rafiki yangu tena. Sitaki tena Mzee Majid.
Na mimi pia si rafiki yangu tena wewe.
Kuanzia leo mimi na wewe tumefutiana, tufutiane. Tufutiane.
Una hakika?
Tufutiane Mzee Majid.
Birukia una hakika?
Kwangu sije, kwako sije, tufutiane.
Na hutakuja kwangu.
Sije, tufutiane.
Leta.
Pumbavu, jinga.
Basi.
Namna gani bwana? Tumeona toa ngapi sisi hapa?
Wewe Birukia.
Jinga.
Birukia.
Tena hata una maana. Una maana gani wewe?
Wewe
Hapo ulipo hata kesi bwana tukanalo babu yako.